Mpira wa Mwanza unakufa kwa ajili ya viongozi watoto kama huyu.
Rais wa kwanza wa Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Karume. Yanga tunamwenzi, tunamheshimu, ana historia katika soka la Yanga. Alafu bahati nzuri hakuwa mbaguzi, katoa pesa zake kajenga Simba Sunderland, kajenga, katoa mchango kujenga jengo la Simba mwenyewe na Karume, katoa pesa kajenga Jangwani Karume. Kwa hiyo tunamwenzi, tunamwenzi.
Kwanza asiseme uongo. Karume hajatoa hela Simba ijengewe jengo. Kaitwa mwaka 60 mwaka 70 kwenda kuzindua, sio kujengewa jengo. Usiseme uongo. Simba wamejenga kwa hela yao, na baada ya kuona Simba wamejenga jengo lao, Karume ndo akawapa Yanga milioni 2 wajenge.
Hii ni vita ya watu wawili.
Na ile ramani ya pale ni ya Kisiwandui Zanzibar, hata ramani ilikuwa hawana.
Ni kweli.
Ukuta uongo bana.
Naomba niseme hivi, rais wa nchi ana busara na hekima. Timu zote mbili katoa mchango wake. Young Africans katoa mchango wake, Simba Sports.
Sasa subiri.
Hiyo ni rais wa nchi alikuwa anajenga.
Lakini wanasimba wanasema aliitwa kuzindua.
Usiseme kudanganya watu.
Kudanganya historia ya nchi ni makosa.
Unaikanushaje?
Rais Karume alikuwa anaenzi umoja wa kitaifa, ndio sababu pia kuna pesa yake haikuandikwa, lakini mchango wake ulikwenda Simba wa pesa.
Sio historia mpira. Sikiliza. Subiri kwanza tukusaidie Abu, tukusaidie. Simba wamemaliza kujenga jengo lao 1970, na hapo ndipo ilipokufa Sunderland, ilipokufa Yanga, ikazaliwa Yanga na ikazaliwa Simba hapo. Hayo majina yalitoa Mzee Karume. Huyu hapa anataka kuleta uongo bana Abu.
Masuala ya sana serikali, serikali ina taratibu nyingi, hiyo ni rais. Kwa hiyo Karume alijenga utaifa, aliisaidia Yanga, akaisaidia na Simba, na sio kila jambo serikali itatangaza barabarani.
Wewe umejuaje kama kutangaza?
Ni rais wa nchi,
Wewe umejuaje kama kutangaza?
Rahisi.
tunamwenzi rais wa nchi, na mzalendo wote uheshimu matamko ya rais.
Unajua wewe unaipenda Toto. Hii Yanga ni kielele tu. Wewe unaipenda Toto. Ndio timu yenu, uwanja jengo lile pale. Sasa toka tukwambie hivi, tunapozungumza mpira wa nchi hii,
Sasa sawa.
kweli tunazungumza timu zilizotawala ni Simba na Yanga.
Na Yanga sawa.
Lakini kwa kuna timu inaitwa Cosmopolitan imechukua ubingwa kabla ya Yanga, najua huyu.
Tunajua hilo mzee.
Naam,
Unalijua hilo
Cosmopolitan imechukua ubingwa kabla ya Yanga.
mwaka 69,
Yanga haijachukua ubingwa.
mwaka 69 Cosmo alichukua ubingwa.
ubingwa.
Lakini namkumbusha huyu, kuna kitu kinaitwa Young Boys, ndio asili ya Young Africans. Hakumbuki Young Boys, Young Boys.
Ilikuwa inaitwa Kuala Lumpur bana, hicho ilikuwa inaitwa
Sasa
Sasa hiyo kwa Lumpa amekuja ya kwanza Young Boys, baadaye kwa Lumpa.
mimi nataka niwatoe huko na tuzungumze, tuelewane, tusikilizane.
Naam. Sawa, twende. Twende.
Ni kwa nini soka la Mwanza, yani Mwanza kama Mwanza na ni jiji namba 2 kwa Tanzania, linakosa timu ya ligi kuu? Tulikuwa na Alliance, tulikuwa na Mbao, tulikuwa na Toto, sasa tuna Pamba. Kwa nini Pamba haipandi daraja? Tuanze na wewe mzee, afu tumalizie na wewe.
Asante. Ndugu zangu wa Mwanza, naitwa Abubakar Sef, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nera. Mimi nimecheza mpira Mwanza kwa umri huu wa miaka 63, nimecheza mpira Mwanza. Toto Africans, Nyamaume, Pamba, Toto Africans, biashara nani bora bora, nimecheza mpira.
Mpira sawa.
Naomba niseme ndugu zangu, anayesahau asili ni mtumwa. Hii Pamba ni timu na historia, imeanzishwa mwaka 1969 na Shabani Kayugwa. Sasa kama ukisahau historia unataka kukimbilia ligi kuu, hapo ndio Pamba na kwama. Naomba niseme mkuu wa mkoa, kama ananisikia nisikize vizuri.
Sawa.
Huwezi kujenga timu ukasahau kaburi la babu yako. Huwezi kujenga timu ukasahau historia.
Tufafanulie hapo kaburi lipi hapo, tufafanulie.
Kaburi la baba yako ni hivi, inawashinda nini Pamba kutafuta waasisi wa Pamba, kukaa nao, kuongea nao, kuwasalimia wajane, kupeana mikono, kusoma dua, inawashinda?
Sawa.
Mjane wa Pamba, mama shikamoo. Mchango wa mme wako Pamba kumfunga Simba, Pamba kumfunga Yanga, tunaupa heshima, limetushinda. Anakuja mtu na elimu yake, mimi na hela na nini, Pamba haitashinda. Moja. La pili, ukizaa mapacha usibague, nyumba yenye mapacha usibague.
Sawa. Sawa. Usibague.
Mwanza ina timu zenye kuleta heshima. Mwanza ni Pamba na Toto. Ukisema Pamba ukasahau Toto, huyu Toto akienda kuzimu, kila Pamba akicheza na kazi wani, utashinda wewe?
Hautashinda.
Waunganishe, waite, wape maneno mazuri, waombe, waonye, waambie Mwanza kwanza.
Hilo neno linatosha. Unganisha ndugu mapacha hawa ambao miaka mingi wapo katika ligi. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu timu zinafunguka. Lakini wewe unampenda Kurwa, Doto humpendi. Una usalama hapo? Doto utakuwa na kazi ziwani, akicheza Pamba Doto na kazi ziwani. Mungu asipande Kurwa.
Twende mzee wangu. Unazungumziaje issue ya Pamba? Yaani ya Pamba kutokupanda ligi kuu na Mwanza kutokuwa na ligi ya ligi kuu.
Unapozungumza mpira wa Mwanza, mpira wa Mwanza una mambo mengi sana. Kwanza ukisema tu Pamba peke yake, kwa mtu ambaye haelewi anaweza asijue Mwanza kama ilikuwa kuna timu.
Sawa.
Mwanza kulikuwa kuna Coop United.
Sawa.
Imecheza mpaka ligi kuu Coop United. Lakini Mwanza kwa sisi tuliokuwa zamani kidogo, wewe bado ni mdogo, kulikuwa kuna timu nyingi sana. Kulikuwa Polisi kuna timu, Mwanza Hotel kulikuwa kuna timu, NBC kulikuwa kuna timu, pale Sigara kulikuwa kuna timu, Railway kuna timu. Zote hizi kulikuwa kuna Lumumba Rovers, kuna Uhuru Rangers, kuna Kirumba Star, timu zilikuwa nyingi na wachezaji walikuwepo na uwanja ulikuwa una vumbi Nyamagana. Umesikia? Lakini kilichokuja kutokea ni watu wa Mwanza, hasa hususan jamii ya ndugu yangu Abu. Abu huyu ni mshabiki wa Toto. Na hapa anapozungumza kwamba Kurwa na Doto, maana yake ni Pamba na Toto.
Na Toto.
Lakini timu kuna Cop kwa sasa hivi, kuna Cop kwa zilikuwepo. Ukizungumza kwamba timu hakuna, Alliance ilikuwa ni timu ya mtu binafsi. Gwambi ni timu ya mtu binafsi. Sawa. Mwanza timu ya wanachama ni moja. Cop nani Toto.
Toto.
Pamba sidhani kama ina wanachama kwa sasa. Pamba ilikuwa ni timu ya shirika.
Ya shirika.
Sasa timu zinakufa kwa sababu moja, watu wa mpira hawapo. Watu wa mpira Mwanza.
hawapo
Sema naomba nimjibu hapo.
Watu wa mpira hawapo.
Amaliza narudi kwako.
Watu wa mpira Mwanza Hawapo.
hawapo.
Wako wapiga kelele. Mpira una mambo, mpira sasa hivi una mambo mengi. Mpira unahitaji pesa, unahitaji kujitoa. Hiyo kitu cha kwanza. Sawa, lazima uwe na pesa hivi na kujitoa. Mfano Pamba. Pamba wakati ina ni bodi inaiachia timu mwaka 93 walichukua timu ikapeleka kwa mkuu wa mkoa ikiwa na gari mbili, basi pamoja na lori. Leo vyote hivyo havipo. Ilikuwa na hela havipo. Vimeenda wapi?
Sasa tufanyeje sasa wana Mwanza ili angalau tupate timu moja? Unajua mkoa ni mkubwa na ni jiji, halina timu. Yaani halina timu.
Kwanza
Wakati Kigoma wana timu.
Ile ni timu ya jeshi.
Sawa, lakini wana timu inatoka Kigoma.
Ni ya jeshi.
Inatoka Kigoma.
Sio wananchi, ni ya jeshi ile timu.
Inatoka Kigoma.
Unajua kuna jambo moja lazima tuelewe. Timu zile timu za asili kwanza zirudi. Umeelewa?
Sawa.
Kwa mfano, mimi nikwambie tu ilipokuja Mbao.
Sawa. Sawa.
Ilipokuja Mbao mwaka ile 2000 na ngapi hapa? Ilipokuja Mbao, sisi tulikaa nao tukazungumza nao. Kama mmepata bahati ya kuingia. Lakini mtaua mpira, wakaniuliza kwa nini, ananiuliza mimi.
Sawa.
Nikamwambia timu nzima ya Mbao, timu nzima wachezaji wa Mwanza ni watatu. Wote wanatoka nje Nje ya Mwanza.
ya Mwanza.
Mimi nitaenda uwanjani kumwangalia nani? Unaposema Pamba, hiyo Pamba naosema mimi na mtu yote hapa Pamba. Hiyo Pamba ya 90 kulikuwa kuna Mkeke na Hussein Masha kwao wapo. George Masatu Igogo, Salehe Igogo, Wile Cyprian Igoma. Yaani unakuta mtu anamfuata mtu wake. Siuelewa? Na mchezaji wa nje mdogo wangu hapandishi timu hata siku moja. Pamba imejaza hiyo hiyo na sasa hivi wachezaji wa Mwanza hawazidi watano. Hawazidi wachezaji watano. Ina maana Mwanza hamna wachezaji. Hamna wachezaji. Na viongozi wa Pamba, mtoto wa Mwanza hapa wanataka kumpa 300,000, mtu wa Dar es Salaam wampe milioni 1. Alafu ubaguzi huo. Mwanza ina watoto wanajua mpira, wachukue watoto wa Mwanza humu wapo, wanajua mpira na nina hakika timu itapanda daraja kwa sababu mtoto wa Mwanza analala kwao, halali kempu. Kumwambia kempu ni siku moja, lakini unamtoa mtu Dar es Salaam unamlipia nyumba na timu haina hela. Pamba haina source ya kuingiza hela. Haina. Labda kwa sababu sasa hivi imepewa jiji. Lakini timu nzima hiyo wachezaji karibu 13 sio wazao wa Mwanza, hawana uchungu na Mwanza.
Na ndio maana Mwanza ina feri. Yaani
Ina feri hatuna, kila mtu brother ni uchungu. Yaani sisi wana Mwanza tuna uchungu na timu zetu. Nimekupa mfano timu ya Pamba ile wakati imeshaini, wachezaji karibu wote ni wa Mwanza. Ukisikia Msonga Rashidi, ukisikia Hussein Masha, ukisikia George Gole, wote ni Mwanza. Kwa hiyo mpirani tunaenda. Ukimwona Mang'ombe ametoka na baskeli yake Igoma, anakuja uwanjani, anakuja kumuona kuna Wile Cyprian yuko kule, Bob Wile, ukienda yani kumuona Salehe, wanakuja kumuona George Masatu, watu wa Kirumba wanakuja kumuona Ibrahim Magongo.
watu wa Igogo wanakuja
Sawa. Kuna mtu hapa ukimuuliza unamjua Salum Kabunda alikuwa Yanga? Wewe unamjua Salum Kabunda? Ni mtu wapi?
Salum Kabunda ni mtu wa Mwanza.
Ulisikia hivyo? Na kaka yake Salum Kabunda, jirani yake na huyu ni mtu wa Mwanza.
Nisikia Salum Kabunda
Akaondoka. Kuna mtu akimwambia Salum Kabunda anakuambia ni wa Dar es Salaam, sababu ni mdogo. Sasa turudi Mwanza, ina vipaji vingi vingi sana, lakini kimsingi ina makocha, ina wachezaji.
vingi.
Na shauri tu hapa wanaonisikia sasa hivi watakaosikia clip hii, viongozi wa Pamba wahakikishe wanasajili watoto wa Mwanza. Wanasema kilio na mwenyewe,
Tuseme Mwanza kwanza.
Kama hapo alivyosema kuomba dua kwenye kaburi, kusomea
Mwanza
Kilio na mwenyewe.
dua kaburi.
Watoto wa Mwanza wamo, timu zipo nyingi, watoto wana uwezo mkubwa sana.
mzee wangu namaliziaje?
Nani, mbona jambo dogo hili ndugu yangu, ongea vizuri sana, ongera sana. Naomba nikwambie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hebu jaribu mtoke maofisini, tembeni mitaani, mpate habari kwa wananchi, mtapata habari nyingi sana. Hizi ni timu zetu, Pamba yetu, Toto yetu. Mifumo ya utendaji ni ya kuimarisha na kurekebisha mapato, matumizi, ni kucontrol system na viongozi wengine. Kwa mfano ndugu yangu Alibai kakana timu mara 4 na pande imeshindikana. Alibai pisha pale, sasa waje wengine. Alibai labda kama nyote mmekataa aje na mtu mwingine, tumtafute mtu mwingine naye labda sasa tuchanganye na mchuzi. Alibai pisha pale, waje wengine. Kuna bwana mmoja ndio team manager wa Pamba, halmashauri imehamia team manager yeye. Labda kuna kitu kina mgomo, kuna vitu lazima tuseme wazi kiongozi.
Sawa.
Kuna mambo ya msingi Pamba anayasema. Watoto wa Mwanza wamo kwenye timu. Maana yake nini? Maana watoto wa Mwanza, ukimchukua Igogo namba 8, kata ya Igogo itakuja mpirani. Ukichukua namba 6 Kitangiri, Kitangiri kwa uwanjani, una combine watu wa Mwanza wote wanaja hivi. Mshikamano wa Mwanza. Na vile vile naomba nikwambie, mpira ni utamaduni. Mpira ni utamaduni. Kuna wazee wamenuna, kuna wazee hawajapewa heshima, na kuna mashehe na maaskofu waliombea dua Pamba kwa mabingwa jamhuri mwaka 90.
Na akawa bingwa.
Hawajaitwa na wakawa mabingwa. 89 Pamba ilikosa ubingwa. 90 wazee wa Mwanza walisoma dua, wachungaji na mashehe. Mmeshawahi kuwaita nie? Eti mimi na hela na uongozi Pamba ipande, haitapanda. Kama mtaheshimu miko na mila na utamaduni na miko ya Mwanza, Pamba haitapanda daraja. Huku Toto wana matatizo yao. Yakisha kwisha, Toto ni wazuri katika kupona nini mipira hii. Mipira hii Toto ni wazuri. Mambo yao kisha Toto ni mzuri, utaona kwa Super League. Lakini Pamba waache kwamba hao wanaofanya usajili bila kuheshimu mazingira ya mkoa wa Mwanza, Pamba haitapanda. La tatu, Pamba na wachezaji wa staff wakubwa wa mwaka 70 wapo wazima na haki zao, hawajawahi kuitwa na kushirikishwa. Wako katikati ya wenzangu kina Ngasa, Fumo, nani sawa, lakini wengine wakubwa washirikisheni, sikizeni hoja zao. Rais Julius alikuwa anaongea na wazee ili kutawala nchi, anachukua mawazo ya wazee. Hii Pamba hii inaweka tu kiini macho ujanja ujanja. Kuna watu wengine wasema ovyo. Kwa mfano ndugu yangu hapa Katuma ni msema ovyo kama mimi. Ukiwaleta sasa kama nakuja na haribu mchuzi. Huyu bwana anaga domo. Mimi nikija mimi nitaamua mahesabu. Klabu haina mahesabu. Shamba la bibi. Wongo. Mshiko wa hela hazifiki sehemu husika, wongo. Kwa mfano ukipeka posa sehemu kwa upeka posa kwa kutaka kuoa mke, alafu hela haifiki. Kuna ndoa hapo?
Hakuna ndoa.
Haya ni misemo niyo ya michezo najua. Pesa ya posa, peka posa kwa mtu, hela haifiki vipi? Kuna ndoa hapo?
Hakuna.
Mara ngapi mmekwama? Mnapeka posa, hela za posa hazifiki. Vipi kaka? Kuna ndoa hapo? Mipira na mbinu. Sasa kwenye mbinu kama una watu waaminifu, mpira upo. Kama unasema Ongo Katumba, una watu waadilifu, una uaminifu. Mimi pesa ya posa ya milioni 5 napewa. Haifiki. Kuna posa hapo? Unaenda kwa bwana harusi, vipi posa hapo? Hatujapokea posa yako bwana. Mahari hatujaiona. Vipi hapo kabuni? Kwa mapato na matumizi. Alafu Pamba ina katiba. Ina katiba. Katiba ya zamani ya Pamba inaheshimiwa. Wale wazee wa Pamba wa zamani mmewaita, mliwashirikisha.
Haiheshimiwi mwana. Hawaitwi.
Ni haraka mkuu wa mkoa kazimwa zima kafichwa kuambia ukweli asili ya Pamba, ndio maana wao wamekwenda.
Hawashiriki.
Na Toto, mkuu wa mkoa anatakiwa aite Toto. Kuna madhambi ya kuchungu zima Toto Africans. Kuna ubadhirifu na wizi.
Lakini na mimi na swali langu, kuna maneno ambayo yanaongewa kwamba Toto ni tawi la Yanga, Pamba ni tawi la nini?
Naam. Naam. La Simba.
La Simba. Toto yuko lazi kama Yanga na anafukuzia ubingwa, yuko lazi ashuke daraja ili kumwachia nani? Kaka mkubwa. Hilo swali la ukweli kabisa.
Swali lako ni zuri. Karia, kama unanisikiza popote ulipo. Karia, kama ulipo nisikilize vizuri. Mimi ni mambo ya uchumi ndio kazi yangu. Ningekuwa mimi ndio TFF, Mwanza kuna mapato. Ningekuja kusikia mgogoro wa Mwanza. Hii lugha Toto ni Yanga, Pamba ni Simba, ndio maana pia nenyewe sahau timu zipande. Kwa sababu sasa hivi kuna ushabiki Pamba ipande.
Ni tawi la Simba. Toto asipande afya kabisa. Sasa Toto asipande kabisa, ndio nasema hivi, ukitaka kupanda mimi nashika kamba ziwani, Pamba apande. Haya malugha hayo, Karia njoo malize Mwanza.
Karia njoo maliza hayo maluga.
Baadhi ya viongozi ni washabiki wa Simba, hawataki Toto isogee kwa sababu Toto siku zote, Toto hata timu isipokamilika lazima Simba achukue goli 2 3 1 2. Toto hajakamilika hiyo kaka. Simba amekamilika, Toto hajakamilika. Sisi ni watamaduni, tunaujua mpira Toto.
Sasa ni kwa nini Simba achukue mbili, Yanga asichukue mbili?
Sasa hii ndio utajua mwenyewe fitna ya soka. Kama hujui unaingia kwenye mpira hujui fitna ya soka una hasara. Uongo mzee? Kama hujui fitna ya soka una hasara. Mchuzi bila vitunguu na saumu na nyanya unakosekana. Kwa hiyo changamoto ya soka ukiingiza hayo, ukiyafuata soka itakushinda. Toto ungewacha wacheze ligi.
Eti
Toto tuingie kwenye ligi Mwanza itajaa. Pamba na ligi. Mwanza fitna imetokea. Unafiki wa viongozi wa timu hizi kutoshirikisha wadau na kutoshirikisha wazee wa Mwanza, Pamba haitapanda kamwe. Mimi ninapozungumza hivi niko tayari kushikwa kwa ndani. Nazungumza Pamba anacheza ligi. Pamba sikupanda ligi. Pamba hutapanda ligi, miko ya Mwanza hujaifungua.
Pamba hautopanda ligi, miko ya Mwanza hujaifungua. Wewe tumalizie na wewe dakika moja. Ili la kwamba Yanga na Toto ni mtu na ndugu yake. Simba na Pamba ni mtu na ndugu yake. Toto yuko lazi kushuka daraja ili Yanga awe bingwa. Unaizungumziaje? Sio ndio chanzo kinaua soka la Mwanza?
Kwanza Pamba sio tawi la Yanga. Yaani Pamba sio tawi la Simba. Pamba sio tawi la Simba kabisa. Tunakumbuka Simba amekuja hapa Mwanza anafungwa na Pamba. Pamba anaenda Dar es Salaam anamfunga Simba. Sasa tawi lake angekuwa mfungi?
Asingemfunga.
Asingemfunga. Lakini Yanga kaichusha Toto mara mbili. Mwaka juzi kaifunga 4, Toto ikashuka daraja mpaka leo haijulikani kwa daraja ngapi. Sasa huyu aliyetoka kuzungumza hapa, yeye ni mdau wa Toto.
Sawa.
Anaichukia Pamba kwa sababu zake binafsi. Lakini Pamba na ukatalia sio mdau wa Simba. Ila katika nchi yetu hii mtu asipokuwa Yanga atakuwa Simba.
Atakuwa Simba.
Kwa hiyo watu wa mikoani huko, akiwa mshabiki wa mpira utashangaa yuko Yanga au yuko Simba.
Yuko Simba.
Hiyo automatic iko hivyo. Hata nyie wadogo mmekuwa ndio timu mmezikuta. Sawa. Kuna watoto wamekuwa Mwanza hawajakuta ligi. Pamba imeshuka na miaka 22. Imeshuka. Toto imeshuka, imepanda mara mbili, imeshuka mara mbili.
Mara mbili.
Leo Toto haipo. Sasa huyu bwana anataka kwamba mkoa uhangaike na kitu ambacho hakipo. Haiwezekani. Haipo. Iliyopo ni mbao, I mean iliyopo ni Pamba.
Pamba.
Kwa hiyo lazima waliopo wanahangaika na kilichopo kwanza. Lakini point nataka nikwambie ndugu yangu anazungumza kwamba waitwe watu wale wa zamani. Mzee Kayugo yuko hapa, ishakufa. Mzee Shabani Kayugo mwasisi alishakufa. Kina Mgofiru alishakufa, walikuwa kopu. Umeshaelewa? Hawapo. Lakini sasa watu mabadiliko yanakuja, zinakuja akili mpya. Umesema mabadiliko yapo. Hatuwezi kuishi Pamba ile ya zamani. Zamani wewe hujazaliwa hapa hamna lami. Hapa kuna corrugation, mtoa mbali 90 tu hapa.
Mataa yapo.
Hamna lami, hamna mataa. Tumebadilika.
Sawa.
Nini, kwa nini swali lako, kwa nini tunakwama? Tunakwama kwa sababu timu ya Mwanza tunakosa timu kwa sababu ya unafiki wa viongozi watoto.
Mwanza inakosa timu kwa sababu ya unafiki wa viongozi wa Toto.
Wa viongozi watoto.
Chukua hilo moja. Tunataka kanda ya Ziwa. Ambao kanda ya Ziwa, ukizungumzia kanda ya Ziwa mara unaizungumzia Mwanza. Na Mwanza ni jiji namba 2 kwa Tanzania.
Ndio.
Tunataka tupate timu ya ligi kuu.
Kupata timu ya ligi kuu, inawezekana. Hapa amemshambulia Alimu. Alimu ni mtu mmoja peke yake. Kafikisha timu playoff mara mbili. Mguu kidole kimoja kivunji chawa.
Sawa sawa.
Watu wote walimwachia timu. Tena Alimu mimi nasema kwangu ni giant kabisa kwa mpira wa Mwanza. Anajitoa kwa kila hali. Mara mbili playoff timu inashinda. Hakuna watu kumsaidia. Anafanyaje? Anafanyaje? Jiji hii leo jiji wamekuja kuichukua, wamekuta iko ligi daraja la kwanza, Champions League. Ingekuwa huku chini ungeifuata.
Na aliyesababisha ni huyo
Alimu, Hagila, au ndio wamekaa na timu kina Baraka Majogoro nani Alhaji Majogoro ndio wamekaa na timu. Wamekuta imenona hapo. Umeshaelewa bana? Sasa huwezi kukuta eti huwezi kukuta mtu anamsifia Alimu.
funga.
Tumsifie basi hata kama ana mapungufu yake. Hakuna mkamilifu duniani, mapungufu yapo. Lakini Alimu ndio kaifanya Pamba imecheza playoff mara mbili. Mechi playoff ya kwanza na Kagera, playoff ya pili na Coast. Alimu. Sasa tumpe heshima yake, maisha yaendelee. Lakini narudia kwambia mpira wa Mwanza Unakufa kwa ajili ya viongozi watoto kama huyu.
Asante sana. Tunamaliza.
Naomba sikia vizuri.
Ameshamaliza. Ameshamaliza, asante.
Mheshimiwa, sikiza vizuri.
Tumeshamaliza.
Ukinitaja mimi nisikize vizuri.
Funga kipindi uondoke.
Usifunge kipindi.
Funga kipindi uondoke, muda umeisha.
Mimi sili kwa alimu. Huyo alimu ni Muhindi.
Unaona sasa hii, unaona sasa hii.
Sasa ukisema kufunga elimu nakwambia madhambi yake.
Asante sana. Mimi ni Musa Chacha maarufu kama Jiblo, na hii ni joto la kuelekea tarehe 5. Tutakuletea makala yote, na sisi tumeamua kuweka kambi Mwanza na tutafanya kila kitu na tutahakikisha tuwapiga kelele Mwanza iwe na timu ya ligi kuu. Maana tukiwa na timu ya ligi kuu tutawaona Simba, tutamuona Yanga, tutamuona Azam, timu zote zitakuja tutaziona. Asante sana.